Kijana mmoja hivi kutoka Dodoma, anaitwa Simao, na baada ya kuona watu wanamzungumzia nilienda kwenye Instagram yake na nikajaribu kutafuta kazi zake.
Yeah. Mm.
Kwa bahati mbaya sikuwa namfahamu before, lakini story mbaya kwenye upande wa hip hop ni baada ya kumpoteza rapper Simao, huyu anayewakilisha Dodoma.
Yeah.
Taarifa za awali zinasema aligongwa na gari siku ya jana akiwa anaenda kanisani, na taarifa ambazo sisi tuko nazo zinasema msiba upo Tongo Records, ila utasafirishwa kuelekea Dodoma.
Yeah.
Enza uhai wake amewahi kufanya ngoma na Moni Centrozone inaitwa Medit, na tulijaribu kumtafuta Moni Centrozone naye pia atueleze kwa ufupi namna ambavyo walikutana na kufanya kazi pamoja na huyu mshikaji wake anaitwa Simao, na tumempata Moni Centrozone huyu hapa.
Simao nimekutana naye kupitia brother yangu anaitwa Kid Ambukile, na ni producer kutoka Dodoma. Tulikuwa tukifanya project ya maabara, tulikuwa ni project ya kusaidia kujenga maabara kwa wasanii wa Dodoma na Mheshimiwa Betty Mkwasa. Kwa hiyo ni project ambayo mimi nilikuwa nasimamia kama mwenyekiti, wasanii walikuwa wanaingiza vocal. Lakini Simao aliletwa na Kid akisema kwamba ni rapper mkali, hata kama hayupo kwenye project anaweza kaingiza vocal ikawa fresh. Hiyo ni siku ya kwanza kumjua Simao, na baada ya hapo nikimkuta Beyond Production ambako ni studio kwa brother wetu Mongo ila. Kwa hiyo hiyo ndio siku ya kwanza kumjua Simao, nimjua kupitia brother Kid ambaye ni producer Dodoma. Baada ya hapo na mimi nilikuwa nikiendelea harakati zangu. Baada ya kumaliza chuo nikawa naonesha movement za kutaka kutoka. Nakumbuka 2016 nilivyorudi Dodoma, kwa kuna kina Nicholas, kwa brother yetu mmoja anaitwa DJ Mchomo, nikasikiza ngoma ilikuwa inaitwa Medit. Kiukweli mmoja ndio niliomba kuingiza chorus kwenye ile nyimbo, na baadaye tukashoot video ile nyimbo Medit, ambayo kiukweli ni nyimbo ambayo inabaki kwenye kumbukumbu yetu, kwa sababu ni nyimbo ambayo tulifanya mimi na yeye na Nai pia alikuwa kama video vixen kwenye hiyo ngoma. Na baadaye ambayo ilisababisha pia ngoma alikuja Didaa kufanya interview na vitu kama hivyo, lakini nahisi kama ile watu walikuwa wanafanya nao kazi, baadaye aliachana nao akaanza tena kuhustle upya. Mara ya mwisho kuwasiliana na Simao ni juzi alipopo amenipa pole baada ya kuona nimeanguka kwenye rehearsal, niko kwenye show, akatuma message akaniambia pole sana bro. Hiyo ndio message yake ya mwisho. Lakini last Sunday ni siku ambayo tuliongea na tukachat kabisa, nikamwambia niko Moshi kwa sababu kuna ngoma ambayo alikuwa anatarajia niingize verse toka wiki iliyopita, na mimi verse niko tayari nimeshaandika. Kwa ikatoka emergency, nimesafiri nikawa nimeenda kwenye show Dodoma, nikaenda Moshi, nikamwambia sio na wasiwasi kwa sababu verse tayari ni kali na nikirudi tutaua sana. Kwa hiyo hizo ndo last moment. Kama nilivyokuambia, ngoma yetu pekee ni ile Medit, na ngoma nyingine ambayo nataka kurekodi ndo mimi ambayo sijaingiza vocal.
Da. Bana, poleni sana wenetu. Msiba haujawahi kuzoeleka.
Yeah.
Nimemwona Roma pia akiandika na kuweka baadhi ya kumbukumbu ambazo alikuwa akichat na marehemu Simon Simao, na mwisho wa siku akaandika "You know how much I love you."
Simao, yeah. Mm. Da.
Kwa hiyo inaonyesha ni namna gani walikuwa karibu na wameshirikiana. Hata Roma naye alikuwa akimpigia pigia chapuo huku Dar es Salaam kwenye medias na wadau mbalimbali wa muziki.
Mm. Okay. Nimeona pia kwenye akaunti ya Instagram ya Moni Centozone ameposti picha ya marehemu na ameandika ratiba ya namna ambavyo mwili utasafirishwa na kuagwa leo. Ameandika pale habari, ratiba ya kumpumzisha ndugu yetu Simon Agustino Bernard aka Simao, sio eh?
Yeah.
Majira ya saa 10 jioni tunatarajia kuaga mwili wa mpendwa wetu katika hospitali ya Mwananyamala. Watakaopata wasaa wa kuja kuaga tunaomba mzingatie kuja na barakoa. Jioni safari itaanza kwenda Dodoma. Mwili utapita Chalinze ya Dodoma kwa baba yake mzazi. Then safari ya kuelekea Dodoma mjini itakuwa inaanza hapo. Baada ya hapo mazishi yatafanyika Kondoa.
Okay.
Yes, kwa hiyo hii ni ratiba fupi ambayo Moni ameitoa namna ya kumwaga mpendwa wetu Simao.
Da.
Yeah.
Mwenyezi Mungu ampumzishe kwa amani na tunamwombea heri, maana wanasema muda kama huu ndo muda wa kuombeana dua.
Yeah.